Alisema ilani yao iko kwenye website. Wengine walikuwa nazo. Kwa mfano hii ilani ya ACT iliyonadiwa mwaka 2015, ilani ya uchaguzi mkuu wa 2015 ambayo ni ya chama cha ACT imepata moto. Alafu hii ya ilani iliyonadiwa mwaka 2015 na chama cha ADC na vyama vingine vile vilikuwa na ilani zao, mambo yanayoahidiwa kutendwa katika kutekelezwa ndani ya miaka 5. Nashukuru sana ndugu Renasha ameshasema yako mambo ambayo na mwenyekiti wa mkoa pia ameyasema. Kuna mambo ambayo najua ni changamoto zinazohitaji kuchukuliwa hatua na serikali. Ili ichukuliwe na serikali, hatua ichukuliwe na serikali, lazima mbunge awepo bungeni kukumbushia kwamba ilani yetu inasema kuhusu maji, inasema kuhusu umeme, imesema hivi. Sasa Kalanga anapelekaje mambo yanayohusu ilani yetu kama yuko upande mwingine? Sasa nataka mjue nani anayeungwa mkono na wengi zaidi kati ya hawa sita. Naambia mpitishe kwa watu huko, waseme, wapige kura. Watakapopiga kura, kuna atakayeongoza kwamba huyu kapata kura 800, huyu wa pili yake kapata 300, wa nne kapata 200, wa tano kapata 100 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kama amezipata kwa njia halali, huyu wa kwanza anateuliwa kwa kura zake 800 zimeongoza kwa wengine wote. Sasa uchaguzi huu wa 2015 kura za Monduli zilipigwa, bahati mbaya kwa CCM hatukupata za kutosha. Kalanga kwa upande ule alipata kura 35,000. Kwa hiyo kuna wapiga kura 35,000 wa Monduli waliomunga mkono Kalanga. Sasa tuna haja tena ya kuja kujiuliza nani anaunga mkono na wengi zaidi, ili aweze kupatikana huyo, basi apate kura zaidi ya 35,000. Tunasema huyu anaunga mkono zaidi ya Kalanga. Sasa huo utaratibu haupo, hatunao, na ndio maana tukasema yule aliyeungwa mkono na watu wengi zaidi katika uchaguzi wa kipindi hiki cha 2015 tumweke huyo huyo kama mwakilishi wa wananchi wa eneo hili. Waliopiga kura ni wana CCM.
CCM oye! Nisiwapotezee muda, nitakuja kwenu, lakini nataka nikuhakikishie upelekee salamu zetu kwa rais na kwa mwenyekiti. Heshima ya Monduli, heshima ya Chama cha Mapinduzi hapa imerejea. Kama mimi nimerudi, waliobaki ni akina nani? Ni wangapi ambao kuwaona Chadema hapa leo? Wamekuja wabunge karibu 10 na ngapi, mawaziri wangapi, wakuu wa wilaya wangapi? 2015 mzee, tulikuwa mimi na wao waulize, hatujawahi kuona mtu mwingine. Yeye tulikuwa asubuhi ni sisi. Sasa niko na jeshi kubwa la namna hii, nini kitatushinda? Nimefungua mlango naambiwa leo mawaziri 10 wanakuja Monduli. Nisingehama, nyinyi mngewaona wapi? Huyu makamu mwenyekiti mngewaona wapi? Kwa sababu hata matatizo asipoenda atapeleka mwenyewe mtu wa pili kutoka kwa mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais. Hivi mimi nisikie vizuri, nyinyi mngewaona? Wauliza hao wote wangekuja hapa? Yule Majengo anasema anatoa mchumba, angekuja? Na yeye ni mjumbe wa kamati ya nishati kwenye wetu. Kwa hiyo naamini kwa kujiuzulu kwangu kumesaidia Monduli kupata neema na kupata watu wanaokuja kwa namna gani tunapata shida ambayo nisingetoka mimi ningekuwa kikwazo. Nimekataa kuwa kikwazo ya watu kuja kuwasaidia watu wa Monduli kwa sababu tunapata mshahara. Monduli hoye! Mambo mengine ya umeme, najua tuna mradi wa Nanja pale, hata vijana wetu hawapewi kazi. Na waziri alishasema kazi zile ambazo hazihitaji kutoka nje wapewe. Lakini kwa sababu ukimpa mbunge wa upinzani ndiye anapata heshima, tunanyima mzee. Lakini wanaopata shida sio mimi, ni wananchi. Nimesema sina maana ya kupokea mshahara. Kama mshahara wangu ambao nyinyi ndio mmeniajiri haileti matumaini na maisha mazuri kwenu. Nimejitoa ili kuwaunganishe hawa waendelee kuja kila siku kulinda jimbo lao, alafu watuletee maendeleo.